Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napata kigugumizi cha kuongea mbele ya shekhe wangu na mbele ya mashekhe, japokuwa nafahamu Hudhud aliwahi kuongea mbele ya Nabiullahi Suleiman alaihi salatu wassalam, na napata kigugumizi zaidi kuongea kwa nilichoambiwa tena ghafla kwamba wapi tulipokuwa au shekhe alitukuta wapi. Ndugu zangu, wakati shekhe anaingia nchi hii, sisi wengine katika maeneo yetu tulikuwa tunajiita mashehe, lakini baada ya kuingia katika nchi hii tukaona kumbe tumeveshwa kilemba cha ukoka. Na kusema kweli kabisa, tulikuwa ni watu fulani wa harakati fulani wa mlengo fulani, na shekhe amefanya kazi kubwa sana kututoa katika milengo hiyo. Yaani unahubiri dini lakini kiupande wa kisiasa zaidi, na ukizingatia kipindi kile uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi wa mwaka 95, uchaguzi wa pili wa mwaka 2000, wengine tayari tushakuwa makhatibu kipindi kile. Ilikuwa ili umtetee mtu unatafuta aya ndani ya Qur'ani. Mfano, ukienda katika sura ya 14, suratu Ibrahim, basi unatafuta aya inayozungumzia Ibrahim Lipumba, kisha unatia katika hutuba. Si tunaelewana vizuri? Dr. Muharram Mziwanda upo hapo? Kwa hiyo tulikuwa ni watu wa namna hiyo, unatafuta aya ambayo ina jina la mgombea wa kipindi kile wa chama fulani ambaye wewe unaridhika nacho, mfano yani natoa, kisha unatafuta sapota ndani ya Qur'an, jambo ambalo ilikuwa ni makosa kisheria. Kwa hiyo shekhe alitukuta huko, lakini alitukuta shekhe kuna eneo ambalo sunna tunaifahamu ni kupinga talqini, kupinga khitma, kuvaa kanzu fupi, kuacha ndevu. Mambo hayo matatu au manne tulikuwa tunaona ndo msingi mkubwa wa sunna. Shekhe alitukuta huko, mambo ambayo ilipelekea sasa ukiona mtu ana suruali ndefu au kanzu ndefu, la kwanza utaanza kumpa jina baya, na ukiona anaendelea ushindwi kumtoa katika Uislamu na kumuingiza katika ukafiri. Huko tulikuwa tumepita huko, lakini pamoja na kupita huko, tulikuwa tukiwaona watu wa mlengo huo, tunaona ni watu waliopinda, watu wasiojua dini, watu ambao wamekwenda kinyume na sheria na taratibu mutlaqan za dini ya Kiislamu, hususan katika masala ambayo ni masala ambayo wanazuoni wameikhtilafiana katika masala hayo. Sisi tulikuwa tuna hukumu ya moja kwa moja kwamba hili ni haramu. Nazungumza hivi mashekhe zangu, nadhani mnafahamu ile wanaita baleghe ya elimu. Yaani sisi ndo kipindi kile vijana wa miaka 20, 25, kipindi hicho cha miaka hiyo ya 90 na ngapi, 2000, alafu unaipokea sunna, lakini unavyoipokea unapokea kwa mlango wa jicho la fundi saa kwamba sunna ni hii tu. Uambii kwamba haya masala ni masala ambayo wanazuoni wameikhtilafiana. Wewe unapewa tu kwamba hii ndiyo sunna, kinyume na chake ni bid'a. Ndipo hapo mtu akaanza kuwa haongei na baba yake, haongei na kaka yake, haongei na jirani yake, bali ikapelekea mpaka kutokuzikana kwa baadhi yetu. Tulitoka mbali. Nakumbuka kule kwetu Moshi mwaka 2007, wakati huo shekhe 2007 2006 shekhe aliondoka kidogo nda Yemen. Ile nguvu ya vijana wa sunna, Siku moja na nguvu zao zile na ule ushababi wao na ile sunna ilivyokuwa imeshika hatamu, tunawapa hongera, tunawapa pongezi. Lakini ilifikia jambo dogo tu, Shekhe Muharram, likawatoa watu wengi katika sunna au likawatoa watu wengi katika kuuelewa vizuri Uislamu. Kwa nini? Alikufa mwana sunna mmoja. Nazungumza Moshi kwa sababu ni kwetu na tukio hilo mimi nilikuweko na ndo naonyesha wapi tulipokuwa. Alivyokufa ikawa mazishi yake. Sasa kwa kawaida urfu, nadhani mashekhe mnafahamu zaidi, urfu ya maeneo fulani inafahamika, iko hivi iko hivi. Kwa kawaida mtu akifa itachukuliwa jeneza, limefunikwa vizuri, amewekwa kwenye mkeka, amevishwa sanda, amewekwa kwenye mkeka, imefunikwa vizuri jeneza, tunaenda kuzika. Sawa sawa, wewe unazika kwa takbir, sawa sawa unazika kimya kimya, lakini tunaenda kumzika. Sasa kilichotokea pale Moshi mjini, msikiti wa Riadha, alafu makaburi yako kwa chini kidogo. Kwa hiyo kilichotokea nini? Aliyekufa mwana sunna, jeneza lililotengenezwa likatengenezwa jeneza la mwana sunna. Nisikilize vizuri, amekufa mwana sunna, likatengenezwa jeneza la mwana sunna ambalo ni jeneza la kichanja, kile kichanja kama Saudia kule kile. Watu wakamweka pale maiti bila kumfunika, maanake yuko na sanda tu bila hata mkeka. Kisha watu jua wanatoka juu ya mlima, yani ule msikiti si uko juu hivi, alafu makaburi yako chini, alafu maiti ikawa inapelekwa kwa nguvu. Kwa nini? Tumuaishe, kwa sababu huyu ni mtu wa kheri, ili akakutana na kheri zake. Kwa hiyo watu wakawa wanakimbia. Kitendo kile kiliwafanya watu wengi kuichukia sunna. Ikiwa mimi nitakuwa mwana sunna afu nitazikwa vile, watu wakasema hapana, mimi sitaki vile. Maiti iko wazi, yani sanda tu inaonekana na kamba zake imefungwa, kisha inakimbizwa. Kwa jambo hili au huku ndiko tulikotoka, ndiko tulikokuwa. Lakini baada ya kuja Sheikh, kama alivyoeleza ndugu yangu Sheikh Wengi hapa, tulikaa chini akaanza kutufundisha. Mimi nakumbuka sharhi ya kitabu Bulughul Maram, tena nimuombe shekhe, na kwa kuwa kila nikimuomba anakubali. Sasa sijajua hekima zake, kwa sababu ana hekima sana, na Mungu anasema aliyepewa hekima akapewa kheri nyingi, na markazi yake imeitwa markazi hikma, pengine kuna hikma. Nimuombe tu sasa shekhe na Shekhe Walidi, naomba ulisimamie hili. Tumesoma sharhi ya kitabu Bulughul Maram, inaitwa Kashful Litham. Tumesoma kama sijakosea ni miaka 13 sharhi, kwa maana ya kwamba unaanza hadithi hii iko mpokezi nani, imekuwaje, sanadi yake ikoje, wanazuoni wanasemaje, kuna ikhtilafu za ulama juu ya jambo hilo, inasemaje, msimamo sahihi ni upi, lakini na yeye anawaacha, rai yake ni ipi, alafu anawaacha angani. Sasa nachomuomba shekhe wangu na atanisamee kwamba sasa atoe kile kitabu ili tupate kunufaika na umma upate kunufaika. Akitoe kile kitabu tupate kunufaika, na kwa sababu sherhe ambayo Bulughul Marami nakwambia miaka 13 tunasoma, si kuna watu wanasoma Bulughul Marami miezi miwili na inaisha. Wako watu wanasoma hivi na inaisha. Kwa hiyo ndugu zangu, huku ndiko tulikokuwa. Tulikuwa katika Uislamu ambao au katika tunajiona ni wanasunna ambao kupinga tu na kupinga kwa jazba. Yaani unapinga kwa jazba.
Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah.
Kwa hiyo naomba niishie hapa kama ndugu yangu Imamu anavyoanza kuniita. Hivi ndivyo tulivyokuwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta shekhe, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhie shekhe wetu na wanafunzi wenzetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.